Simba timu kubwa. Unapoongelea Simba Sports unaongelea timu kubwa hapa Tanzania. Sisi lengo letu ni kuchukua ubingwa, sio chingine. Sisi tunataka ubingwa wa Tanzania. Sisi lengo letu kuchukua ubingwa na kuchukua ubingwa wa Tanzania, shirikisho, ndio hivyo. Ili uwe bingwa lazima ucheze, ushinde michezo yako. Ili uwe bingwa lazima uhakikishe michezo yote umefanya nini, umeshinda, si ndio? Mchezo mmoja hapo ni huu hapa wa leo, ndio mchezo mmoja wapo sisi wa kushinda ambao tumeshinda, tumekusanya alama tatu.
Unaweka maneno eh? Wajua baba, wajua baba.
Semaje? Kwanza nakuomba hapa hapa mbele ya kamera. Nataka tiketi semaje.
Ya Morocco. Sawa.
Imeisha.
Njoo ofisini.
Nije ofisini. Imeisha. Kama semaji kakubali wewe nani ubisha? Who are you?
Njoo ofisini.
Definition of Mpanzu semaji unajua? Of football in Tanzania, branch of Mpanzu, Kibu Denis.
Revolution of Tanzania. Kibu Denis.
Branch of Mpanzu, Jean Charles Ahoua. Hiyo ndio Simba Sports Club, the international football club from South Africa.
Ndio maana watu wamechanganyikiwa, ndio maana watu wamechanganyikiwa nyinyi.
Wamechanganyikiwa. Okay, no problem. Hapa tunaendelea kitaalamu. Nimepata ofa tiketi mbele ya waandishi, kwa hiyo mimi naenda kupanda pipa. Tunaenda kuwa mawimbi. Passport ninayo, mimi passport ninayo. Ndugu wangu, mimi mtu mkubwa. Yaona unapomuongelea Mandala unamuongelea mtu mkubwa, si ndio? Leo hii tumekuja kuchukua pointi tatu ambazo wameziona kwao ngumu. Leo hii huu uwanja watu wameona mgumu, wameshindwa kutoka hapa. Halafu kitu kibaya ambacho wanachokosea, wanaona mfupa mgumu kwao na sisi kwetu mgumu. Sisi tukiutafuna wanatuambia tumenunua. Yaani sisi mfupa kwao mgumu, eti kisa wao wameshindwa wao na sisi tushindwe. Tofauti shehe, hizi vitu vitu tofauti. Hii Simba wale wao. Hii ni Simba wale ni wao. Sisi lengo letu ni kubeba ubingwa wa Tanzania. Na hakuna chochote sisi ambacho sisi kitakuja kututisha. Na tunachokijua wana Simba, tuna mechi. Simba tunachokijua tuna mechi 30, sio 29. Ili ligi kamilika tunacheza mechi 30. Kwa hiyo tutacheza viporo vyetu, tutamaliza michezo yetu, tutakuja kudai mchezo mmoja na lazima mchezo uchezwe.
Lakini wamesema wacheze.
Wao sisi hatujui. Sisi hatujui, hao ndio wamesema, kwani wao ndio sisi? Sisi tunachojua ligi kamilike michezo 30, lazima mechi ichezwe. Na kama wanajui, na hapa exclusive news, tarehe inapangwa na dabi itakuwepo. Kama hawatokuja watapokonywa pointi 15 na daraja watashuka. Huu ndio muda sasa hivi, hakuna kuwapanda watu vichwani. Sijui Simba, sijui Yanga, sijui nani, mwapande bodi ya ligi, mpande mamlaka. Bodi ya ligi na TFF ni mamlaka, lazima uheshimu mamlaka. Sio unajiona kisa klabu yako ukajiona mkubwa kuliko mamlaka. Hii uamini kama wao mamlaka. Kumbuka kwa wameenda kasi, wameambiwa nini? Hii kwa kujua kama bodi ya ligi na TFF ni mamlaka, wameenda kasi kule, wamerudishwa, wameambiwa nendeni huko huko. Watu ambao wamewadharau wao, kumbuka washadharau bodi ya ligi viongozi wao, washadharau TFF viongozi wao, lakini wameenda kasi kule. Kasi kuna wazungu kule, hamna Waswahili. Watakwambia kule kasi wanamjua Mguto, hawamjui, lakini wameambiwa rudini kule kule. Umeona? Na mimi nilichofurahi kwa kweli, hawa machawa Yanga, machawa wanapo 10,000 10,000 wasifie sifia.
Mashabiki au
Machawa bwana, mashabiki wangu wana mashabiki wana machawa, machawa Yanga. Wanataka kuaminisha umma kwamba kasi hakutoa ile taarifa ya uongo. Ila nilichoshukuru leo, ukisoma peji yao wenyewe wamekiri kwenye peji yao. Kweli sisi tumefurushwa kasi, ukisoma peji yao kweli wamekiri kwa mdomo wao. Kweli tumefurushwa sisi kasi, ila kama tumefurushwa bado hatuchezi. Sasa mimi nawaza kwa kila kawaida, kasi ndio mahakama ya mwisho. Kuna mahakama nyingine jamani, au mimi nasahau? Naweza mkanisaidia waandishi? Yaani mahakama ya mpira kubwa ya mwisho si kasi. Kuna mahakama nyingine? Kama kasi wamekushinda, wamekwambia sio kesi, uje tena useme umegoma, si utaenda kesi utapeleka wapi? Yaani Yanga kesi watapeleka wapi? Kwa hiyo kuna muda uongozi wa Yanga watumie akili, wafikirie, waanalyze vitu, waangalie. Kuna muda busara inahitajika ifanyike.
kwenye hili busara tena Mandala, kwenye hili busara tena.
Nisikilize, nisikilize Besa, hebu nisikilize.
Ehe,
Kwa nini busara? Hakuna soka taa kama bodi ya ligi iliteleza. Hiyo kitu lazima mkijue.
kweli.
Hakuna asoka taa bodi ya ligi imefanya nini, imeteleza. Hakuna asiyojua kama viongozi wa Yanga wanatelezaga. Hakuna mtu asiyojua kama viongozi wa Simba wanateleza. Na ndio maana hata Simba ukifuatilia mechi ya kwanza ilivyogairishwa, Simba alikuwa ana haki ya kupewa pointi 3, lakini Simba kukuta ya mambo yametokea, kwa sababu anajua binadamu kuteleza kawaida.
Haya, wamesema wanaiamini kasi, wameenda kasi, kesi imebuma, bado hamjitathmini tu, yani bado hamjajifunza. Yani kweli mmeenda kasi na kesi imebuma, bado hamjajifunza, mnataka tena hatucheze, hatucheze.
Kuna timu zinapendelewa, wameandika kwenye barua yao.
Ipi vipi napendelewa? Hebu jamani, hapa tuulizane maswali. Katika uongozi huu wanaosema Yanga, katika uongozi wanaosema kuna uongozi huu ndio Yanga amechukua bingwa mara tatu, shehe, uongo? Uongo kweli? Huu uongozi wanaosimanga huu, wanaosema kwa mabaya, ndio uongozi Yanga amechukua bingwa mara tatu mfululizo.
Na wamesema hawana imani na TFF na ligi kuu.
Basi wakakae wapi TFF tuwe na imani nao? Kama sana imani na TFF na bodi ya ligi kuu, wakakae wao. Kuna muda ukiongea vitu hata watoto wadogo wanawashangaa. Yaani kuna muda unashangaa, mtu anajiuliza. Yanga amedhamini vilabu 7 na uongozi wa bodi ya ligi. Yanga amechukua bingwa mara tatu na uongozi wa bodi ya ligi. Bado anasema bodi ya ligi Yanga wa binafsi.
Sasa Mandala, nina swali hapo hapo Mandala.
Nisikilize.
Unadhani Young Africans wanachozungumzia hasa kusema kwamba kuna dhuluma zinaendelea, pengine unadhani ni dhuluma gani ambayo Young Africans wameishikilia na mpaka wanaamua kutoa press release kwenye mitandao yao?
Unajua kuna vitu vimejitenga. Kuna mashabiki na kuna uongozi. Umeona Simba si tulivyo. Interview nitafanya mimi Ahmed Ally hawezi kuifanya kwa sababu yeye anasimama kama image ya timu. Ahmed Ally anaposimama mbele image ya timu. Neno lake akiongea Ahmed Ally imeongea nini? Timu. Mimi nikiongea akaongea Mandala shabiki. Sasa uongozi wa Yanga unapoelekea wanataka waongee maneno ya kishabiki, sio kama uongozi tena. Mnielewe vizuri. Wanapoelekea Yanga wanakuja kuongea maneno ya ushabiki, sio uongozi.
Kwamba yale maneno hayakupaswa kuwepo kwenye ile barua.
Kama yani hakupaswa, nilitarajia Yanga ije isimame. Nilitarajia kwa ile barua isharudishwa kutoka kasi, Yanga wasimame. Na tena angekuja na propaganda nyingine ya kuitaka dabi. Mimi ningewapa elimu Yanga kwa kuwa shadunga kasi kwa kuzima hii kelele, wangesema tunamtaka mai wetu ili warudi kwenye mfumo. Wanachokifanya wanazidi kukosea na wanazidi kuonekana wao uongozi wao unaendelesha kisiasa.
Kwa hiyo imeandikwa kihisia, kishabiki.
Ile kisia, narudia tena, narudia Kiswahili nielewe. Mahakama ya mwisho ya mpira mahakama gani? Kasi. Kasi wamesemaje?
Ndugu, barua yao wameitoa leo, wameambiwa warudi huku wakajadiliana na TFF.
Kasi wamesemaje? Isome. Ndio. Ndio.
Sawa.
Ndio.
Wakati huku huku wanawashutumu TFF wafanyaje?
Wajadili.
Wataenda kujadiliana na nani?
Umeona sasa? Kwa hiyo tunachokisema sisi Yanga wanaendeshwa kisiasa.
Barua yao hii hapa.
Kuna muda atakuwa atumie uweledi. Ujue hizi klabu ni kubwa. Unapoongelea Simba na Yanga unaongelea nchi. Kwa hiyo unapopewa dhamana kuiongelea Yanga, ongea vitu vya kiweledi. Simba naipongeza kwa sababu wanatambua na mipaka gani. Kuna muda tujue Simba wanajua mipaka yao. Sio kama Simba hana makosa, mipaka wanaijua.
Mandala, lakini nyinyi mko tayari?
Kufanya nini?
Wameanza kufananisha Nkane na Mpanzu.
Wewe mfanyishe Nkane na Mpanzu.
Kwani hujawasikia?
Revolution of football. Yaani mfanyishe Revolution football na Nkane. Wewe hebu acha. Revolution football Mpanzu ana branch of Mpanzu Kibu Denis, branch of mfananishe na wewe.
Rangi zake.
Acha kutenda. Simba yenyewe, yani VAR yenyewe inajua Simba nani, VAR inajua Simba nani. Ubisho wewe.